Mkuu wa polisi wa Mumias Peter Kattam amewahakikishia wenyeji usalama wa kutosha kabla na wakati wa zoezi la kuhesabu watu ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 24, akisema kwamba maafisa wa polisi wataandamana na maafisa wa kuhesabu. Violet Ouma anaarifu zaidi.
Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya zoezi la kuhesabu wakazi wa hapa kaunti ya Kakamega wamelilia haja ya kuwepo kwa usalama, huku wakitaka asasi za usalama kuhakikisha kuwa wanapata ama usalama unadhibitiwa maeneo yao kabla ya zoezi hilo na pia wakati shughuli hiyo itakuwa inaendelea, maana ni shughuli ambayo itakuwa inaendeshwa wakati wa usiku. Hapa naungana na OCPD eneo hili la Mumias Magharibi, Bwana Peter Kattam, labda pengine atuelezee zoezi la kuhesabu watu litakapokuwa linaendelea, ni mikakati ipi wameweka kuhakikisha kwamba wakazi wanapata usalama wa kutosha? Karibu Bwana Kattam.
Asante sana. Nataka tu niwahakikishie wakaaji wa Mumias Magharibi ya kwamba tumeweka mikakati ya usalama, tumekuwa na mikutano zetu na haja sana sana ni kuhakikisha kwamba hiyo exercise ya census itafanyika kwa hali nzuri bila wasiwasi. Namba zetu za simu tutashasambaza kwa wananchi kusudi usiku hiyo na siku zote mpaka tarehe 31, anybody ambaye atasumbuliwa anapiga simu kwa police officers hawa na wataweza kurespond ama wanaweza kujitokeza na kuweza kudhibiti.
Labda unaposema ya kwamba maafisa wa polisi wataandamana na wale watakaokuwa wanaendeleza hiyo shughuli, mna maafisa wa kutosha ambao watatosha kwenda katika hizo sehemu zote zinazohitajika?
Kila location tuko na askari, kila sub location tuko na askari. Ile kitu tu tunaweza fanya ni kwamba maybe tunaweza kuunganisha one or two villages, watakuwa na askari ambao watakuwa wanaangalia usalama katika hizo vijiji viwili. Askari tuko nao na tuhakikisha kwamba at least every village or two are covered.
Sawa sawa, huyo amekuwa kinara wa polisi eneo hili la Mumias Magharibi Peter Kattam akituguzia masuala ya usalama na mikakati ambayo wameweka kuhakikisha ya kwamba eneo hili linadhibitiwa, na vile vile maafisa wa polisi alivyosema ni kwamba wapo na watafanya kazi yao kwa kushirikiana na wale maafisa ambao watakuwa wanaendeleza shughuli ya kuwahesabu Wakenya katika kuanzia tarehe 24. Hivyo basi tutaendelea kuwajuza mengi kutoka hapa eneo bunge la Mumias Magharibi. Narudisheni kwenu studio, naitwa Violet Auma.